Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuko katika saa tukufu, katika sehemu tukufu, pambana na ndugu zetu na kuonana baada ya salati al-maghrib ndani ya msikiti ili kukumbushana, na Mwenyezi Mungu ajalie kwa yale tutakayozungumza atupe taufiki tuweze kuyafuata wenye kuzungumza, na atuwafikie na wale wenye kusikia tuweze kuyafata na yawe yenye manufaa ndani yake. Maudhui ni alhasadu wa adraruhu, na mimi ni mukadima, nitaanza nikifika mahali fulani nitamwatia ndugu yangu Sahib Maqam Said Jafar Sadiq, tutamwona katika uwalishi tuko wawili, manake mimi ni kuanza, yeye ni kumaliza. Ana al-awwalu wa huwa al-akhir, mimi ni wa mwanzo, yeye ndio wa kumalizia. Hasad wa adraruhu, alhasad wa adraruhu, hasad na madhara yake. Hasad ni kitu gani? Hasad huwa tamanni zawali ni'mati ala ghairika. Hasad ni kutamani ile neema aliyokuwa nayo mwenzako imuondokee, ndiyo hasad. Na kule kutamani neema imuondokee, wengine watamani ile neema imuondokee mwenzake aipate yeye, na mwingine atamani hata kama yeye hatopata asipate, lakini na yule mwenye ile neema imuondokee tu. Na hasad ni katika magonjwa miongoni mwa magonjwa ya moyo, ni maradhu min amradhi alqulub, ni magonjwa katika magonjwa ya moyo. Na hasad katika magonjwa yote ya moyo, wa huwa da'ul udhal, ndiye ugonjwa usiokuwa na dawa ila kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Akikupiga tochi huenda ukafahamu kama ile ulionalo ni hasad na si jambo zuri, unafaa uliepuke. Na hasad ni ugonjwa na ni madhambi, lakini yatashaabu minhum al-amrad, kutokana na ile hasad maradhi mingi, na hutokana na ile hasad makosa mengi. Yenyewe hasad ni dhambi, lakini hasad yenyewe huja ikazaa madhambi, kwa sababu mtu habaki pale alipo ndani ya hasad. Akiona neema ya mwenzake iko pale pale, basi atatumia mbinu nyingine. Hasad husababisha mtu akamtukana mwenzake bila sababu. Hasad husababisha ukamsingizia mtu madhambi au jambo la makosa ambayo kwamba hajalifanya, lakini kwa kuwa mhusudu, kutaka kumvunjia heshima yake, ukaweza kumsingizia kwa ile hasad. Hasad waweza kumpiga mtu bila sababu, ukamzengelea sababu isiyoeleweka, kwa sababu ya hasad ukawewe waweza kumpiga mwenzako. Hasad hupelekea mpaka wengine wakafanyia na uchawi, sihri, watu hurogana. Siku hizi mtu akishindwa kukutukana, akishindwa kukupiga, basi atakutumilia mambo mengine ya chini, ataona afadhali huu nifanye sihiri. Lengo lake ni ufe, lengo lake ni uwe mgonjwa kitandani, Lengo lake ni lile ambalo kwamba ulikuwa unaweza kulifanya usiweze kulifanya tena. Kwa hivyo hasid yuko tayari kumweka mtu kitandani siku zote. Hasid yuko tayari kumuua yule anayemhusudu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia thalathun la yakhlu minhunna ahad, mambo matatu kila mtu uko nalo, mimi ninalo na mustamiina wanao na wengine wanao, kila mtu anao mambo matatu haya: alhasad wa tiyaratu wa su'u dhanni. Mambo matatu kila mtu anayo. Kila mtu ana uhasidi ndani ya roho yake, kila mtu. Mimi pia nina uhasidi na wewe pia una uhasidi. Wa tiyaratu, jambo la pili ni ukorofi. Jambo hili ni korofi, mtu huyu ni mkorofi, saa hizi ni korofi, hayawani huyu ni mkorofi. Kuna itikadi kwa Jumanne ni korofi, Jumamosi si siku nzuri. Ni itikadi watu, masaa haya si mazuri, ndege huyu chimbi si mzuri, paka mweusi kumuona usiku si vizuri, na mambo mengine. Mke huyu kutoka kumuoa mambo yangu haendi vizuri, gari hii ni kutoka kuinunua yanisumbua, si gari nzuri, kwa hivyo hii gari ni korofi. Nyumba hii ni si nzuri, kutoka kuingia nyumba hii ni mambo yangu hayaendei vizuri. Ni tiara, hiyo ni ukorofi. Kila mtu anao fikira hiyo. Wasuu dhanni, na kudhania vibaya. Yule ni nani? Mbona azungumza na yule? Mbona apita usiku masaa masiku apita kwa huku kwetu, azagia nini na si mitaa yake hivi? Ule mwanamke anayezungumzisha barabarani nani wake, azungumza nini? Wapangana kuonana labda. Hujajua yule ni mke wake, hujajua yule ni ndugu yake, hujajua yule ni shangazi yake, hujajua yule mamake, hujajua yule ni mwalimu, ni mzazi. Na kwa wazazi wa madrasa tunavyojua kukosea nidhamu wakati mwingi, mtu akiwa na shughuli yake, baada ya kuja kufuata mwalimu pale alipo madrasa, atamngojea akipata hata msikitini, akimuona atamsimamisha, akimuona hata sokoni atamwambia ngoja nikuelezee, mtoto wangu hakuja, alikuwa ni mgonjwa, ni hivi hivi, nataka kuja kumwagia mtoto wangu kadhaa kadhaa, namuombea. Haya yafanyika. Kwa hivyo suu dhani na dhana mbaya, kwa hivyo kila mtu anayo. Masahaba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, umetuambia magonjwa matatu, hasad na ukorofi na suu dhani, dhana mbaya. Sasa wamal makhraju minha au wamal makhraju minhunna, je, kutokana na mambo hayo tufanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha akamwambia, idha hasadta fala tabghi wa idha dhananta fala tuhaqiq wa idha tatayyarta famdhi. Kila ugonjwa akampatia na dawa yake. Ukihusudu usitake kile ulichokihusudu. Umemhusudu mtu, Mungu amempatia neema, amempatia nyumba nzuri, usiwe na haja ya nyumba ile, achana nayo, usiwe na haja nayo. Amempatia gari nzuri, usiwe na haja nayo, usitake. Idha hasadta fala tabghi wa idha dhananta, na ukidhania, fala tuhaqiq, usitake kuhakikisha. Je, hili nililodhania ni kweli si kweli? Wacha nifuatilizie, wacha niulizie, usitake kujua, usihakikishe. Wa idha tatayarta famdhi, ukiona kitu ni kikorofi endelea nacho. Nyumba korofi endelea kukaa hapo hapo. Mke na ukorofi wake unauona, endelea kukaa naye hivyo hivyo. Hayo ndio dawa yake. Na hasad ndio awalu dhanbin usiya Allahu fi sama wa awalu dhanbin usiya Allah fi al-ardh. Dhambi la kwanza ambapo kwamba aliwasiwa Mwenyezi Mungu ndani ya mbingu ni kwa hasad, na dhambi la kwanza aliwasiwa Mwenyezi Mungu katika ardhi ni hasad. Sababu ya Iblisi, sababu ya shetani mpaka leo kutupiga sisi vizazi wa Nabii Adam vita ni kitu gani? Ni hasad. Kwa nini Mwenyezi Mungu kumuumba babetu Adam? Kwa nini Mwenyezi Mungu kumtia roho yeye mwenyewe? Kwa nini Mwenyezi Mungu akataka Adam asujudiwe na malaika? Yeye hakuipata nafasi hiyo. Ika ndio dhambi la kwanza ni Ibilisi kumhusudu babetu Adam, pamoja na kibri. Hicho kibri kilizaliwa na hasad.
Akakataa kumsujudia Nabii Allah Adam, sababu asema ana khairu minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ubora wake kwa kuwa yeye aliumbwa na moto na Nabii Allah Adam ameumbwa na udongo. Kwa fikra yake kwa moto ni kitu kikali, ni kitu cha kuchoma, basi ni kitu chenye mwangaza, ni kitu bora kuliko udongo ulionyamazakia. Amesahau kwa moto watokana na udongo, moto watokana na miti, miti yatokana na ardhi. Amesahau kwa ile ni amri ya Mwenyezi Mungu. Yote akayasahau. Akachukua ahadi kutoka siku hiyo atampoteza binadamu. Akachukua ahadi atatupoteza sisi sote. Na ndio kwa sababu ya Nabii Allah Adam kushushwa ndani ya ardhi hii ni kwa sababu ya hasadi ya Iblisi kumfanya Nabii Allah Adam ule mti aliokatazwa kula si ule, akaweza kumfanya mbinu mpaka Nabii Allah Adam akaula ule mti. Hasadi yake ni kumtoa peponi. Ikasababisha Nabii Adam ametoka peponi. Hivi sisi tuko katika chini ardhi, sababu iliyotuleta sisi humu ni hasadi ya Iblisi. Ingekuwa sasa sisi hatuna tabu, hatuna haja za kuswali wala kufunga wala kusoma Qur'ani, kwa tuzaliwa peponi huko, azaliwayo kwa peponi. Lakini kwa hasad imesababisha tutolewe chini ya ardhi. Hasad ndio dhambi la kwanza aloasiwa Mwenyezi Mungu katika ardhi. Nabii Adam alikuwa yeye na mke wake Hawa peke yake walipokuja katika ardhi, kisha wakawa wazaa watoto, na akizaa azaa mtoto mvulana mmoja na msichana mmoja, huzaa paka, mvulana mwingine na msichana mwingine. Akazaa tumbo la kwanza akamzaa Kabil na mwanamke wenzake. Tumbo la pili akaja akamzaa Habil na mwanamke mwingine. Na ilikuwa kawaida ule unayetoka naye katika pata moja wakati mmoja hufai kumuoa, lakini Kabil akamfanyia hasad Habil, akataka yule mke ambaye kwamba alotoka naye yeye Kabil amuoe yeye, ule alozaliwa pamoja pata wake amuoe yeye, na ilikuwa kisheria ni makosa. Wakashindana, akabasi mwisho tuweke sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu yule atakayemkubalia sadaka atamchukua yeye yule mwanamke. Kabil akatoa makulima yake na Habil naye akatoa mbuzi wake wa sadaka. Mwenyezi Mungu akatakabali sadaka ya Habil, ukaja moto ukamchukua ule mbuzi, yale makulima yake yasichukuliwe na moto. Idh qaraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Wakatoa sadaka, yule akakubaliwa, ule hakukubaliwa. Ikawa ni kwa nini sadaka yake isikubaliwe Kabil? Suluhisho nini? Akabala aktulannak, wallahi nitakuua, nitakuua, nitakuua. Amemusudu kwa mke, akamusudu kwa kukubaliwa sadaka. Kamba innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Sasa yeye ameomba Mungu, amemtegemea Mungu, Mungu ndo aliyekubali sadaka yake. Tuseme ule ukweli, kosa la Habili liko wapi? Wewe umepeleka maombi ya kazi mahali na mimi nimepeleka maombi ya kazi mahali. Hapo sote tumepeleka maombi yetu kwa wakati mmoja. Mimi maombi yangu yamekubaliwa, wewe maombi yako hayakukubaliwa. Kosa langu mimi nilokubaliwa liko wapi? Hata kama ni kosa basi mkosa ni yule aliyokubali, sio mimi nilokubaliwa. Ilikuwa zile hasira zake yeye amkasirikie Mungu. Ikawa ni sababu ya ndugu wawili hawa, ndugu kumuua ndugu yake. Ikawa sababu ya Kabili kumuua Habili, akampiga jiwe la kichwa akamuua. Akasahau kwa kuwa ni ndugu yake, akamsahau binadamu, akamuua, akashindwa kumzika kwa habari ndefu na kujulikana. Kwa hivyo ikawa yoyote mwenye kuua katika ardhi hii, basi dhambi lake linamrudia ule alioua mwanzo katika mtoto wa Adam, na yeye ni Kabili. Yoyote anaye majambazi wote anawaua au majambazi wote anawaua wenzao, basi kuna hiswa, kuna fungu la Kabili katika dhambi la uuaji, kwa sababu yeye ni awalu man sanna al-qatl, ndio mtu wa kwanza alioleta mtindo wa kuuana. Lakini ingekuwa watu hawajui kuuana, yote imeleta hasad. Hasad imeua.
Hasad imetutoa ndani ya pepo. Hasad iliyosababisha Mayahudi wasimwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadda kathiru min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kufara hasada min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum alhaq. Walitamani wengi katika wale ahli alkitab warudisha maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, warudi wawache imani kwa hasad. Wakawachukia maswahaba wa Mtume kwa wanavyompenda Mtume, wakamkataa Mtume baada kwa wao walikuwa wakiwaambia Makureshi, walikuwa wakiambia wale wapigana vita na wao wasiokuwa na dini, kwa kuwa sisi kwa haki ya Muhammad Mwenyezi Mungu tupe ushindi, na akapata ushindi. Leo amekuja Mtume, wamemjua sifa zake, wamemjua kizazi chake, wamempata katika Taurati, wamempata katika Injili, lakini wakawa wampiga vita Mtume na wao wamjua Mtume, yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, wanamjua Mtume kama wanavyowajua watoto wao. Bali Abdullah ibn Salam katika mwanachuoni wa Kiyahudi asema, bali sisi tunamjua Mtume kuliko kuwajua watoto wetu. Lakini kwa sababu ya hasad wakakataa kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ya hasad Makureshi kina Abu Jahl, kina Akhnas ibn Sharik na Abu Sufyan kuchelewa kumwamini Mtume, wajua kwa kuwa ni Mtume, lakini kwa sababu ya uhasidi. Ule uhasidi ulifanya wao wasimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakitoka wakaenda kumsikiza Mtume akiswali usiku, wakimsikiza Mtume anaisoma vile Qur'an, kila mtu amejificha. Sharik, Akhnas bin Sharik amejificha, asikiza. Abu Jahl asikiza, Abu Sufyan asikiza. Wakiondoka wote wakutana njiani, watoka wapi? Kutoka kwa Muhammad. Kutoka wapi? Basi kesho jamaa tusende. Maneno yake yule atatuathiri, atafanya hivi. Sawa. Siku ya pili huenda tena vile vile, akasikiza. Wakitoka kutana tena njiani, jamaa kesho tusende. Siku ya tatu huenda tena akasikiza, waipata Qur'an ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamaa bana tusende tena. Mwisho Akhnas bin Sharik akatoka nyumbani kwake akafuata Abu Jahl kujua matokeo. Tumeenda siku tatu kusikiza Qur'ani ya Mtume, waionaje? Ule mtu ni vipi? Akasema bwana, angalia Akhnas, hebu atana na mimi bwana. Wajua sisi na Banu Abdul Manaf tulikuwa tukishindana kutoka zamani katika matukufu, katika ubora, katika ubwana. Wao wakilisha, sisi hulisha. Wao wakisaidia, sisi husaidia. Wao wakipatia watu, sisi wapatia watu. Wanachokifanya wao chote sisi tutafanya. Tukawa sisi kama wale farasi wawili wenye kushindana mbio, tuko laini moja, hatujui katika baina ya farasi wawili hawa nani atakaye kushinda. Leo ajitokeze Muhammad aseme lete wahi kutoka na mbinguni. Je, sisi kina Abu Jahal tutapata wapi wa wahi?
Sallu ala nabi.
Kwa hivyo kutoka leo sisi tumeamua tutampinga tu, hatutaki hatutamfuata, twamjua ni mtume, lakini wahi na sisi tukaletewa. Mungu akagawanya ule wahi, akamletea Akhnas wahi wake, akamletea Abu Jahli wahi wake, akamletea Abu Sufyani wahi wake, Jibril akashukia na wao, na wao ni mitume, hangelipinga utume mtume, akasema sisi sote ni mitume. Lakini kwa sababu ya utume kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usende katika makabila yao, ndio ikawa sababu ya kumkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia madhara ya hasad. Wakaenda kama Abu Jahli na Akhnas wakafa, na wao ni mushrikina. Bahati yake Abu Sufyani alipata kusilimu katika Fathi Makkah, lakini hao wengine walienda mpaka kufa kwao. Na usiombe kuwa na uhasidi, kwa sababu ugonjwa wote una dawa isipokuwa uhasidi. Uadui wote tarajia utakuja kuelewana na ule mtu. Kullu al-adawati kad turja mawaddatuha illa al-adawata man adaka min hasad. Kila uadui tarajia uadui ule kuna siku mtaelewana, tarajia kuna siku uadui ule mtapatana, tarajia vita vile kuna siku zitaisha. Lakini mwenye kukupiga vita yako kwa sababu ya kukuhusudu hakuna dawa. Ndio ya maisha hayo. Ndio Sayyidina Ali akasema ajabu sana ya hasidi. Hasidi ni muqtadu bila dhambi, ajazwa hasira, amekasirika bila dhambi. Ule mmoja katika hakimu na fukamaa katika filosofi Aristoteles akasema, kwa nini hasidi yongulika zaidi kuliko watu wote? Akamwambia lazima awe hivyo. Dhiki za dunia, ulimwengu wampeleka mbio kila mtu. Hivi kila mtu ana mambo yake ya ulimwengu amsumbua, ana watoto, ana mke, ana maisha, aenda mbio.
Kisha baada ya hilo, na hasidi ana tabu nyingine, kila mwenye kufanikiwa huumia. Sasa abeba hamu. Nani mwenye hamu katika ulimwengu zaidi ya hasidi? Yeye ameketi tu angalia watu kufanikiwa, yeye akiwa husudu. Kwa hivyo hasidi ana tabu zaidi. Ule mwingine akauliza, kwa nini watu wahusudiana? Akasema sababu za kuhusudiana ni tatu: shariki fi nasab au shariki fi sinaa, shakiki fi nasab, jari fi balad. Kwa mambo matatu haya ndio sababu ya hasad. Kwa bwana ni ndugu yangu, kwa baba na mama huyu ni ndugu. Angalia ndugu Kabila na Habili walikuwa ni ndugu. Na Baba Yusuf, nani walomchukua na Baba Yusuf mpaka wakamtupa ndani ya kisima? Ni ndugu zake kwa baba mmoja. Kosa la Nabii Yusuf lilikuwa wapi? Alisema la Yusufu wa akhuhu ahabu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dhalalin mubin. Wallahi, akapa yamini Yusuf na ndugu yake Binyamin ahabu ila abina, wapendwa zaidi kwa baba yetu kuliko sisi. Kisha wa nahnu usba, na sisi ni wengi, tuko 10, wao wawili tu, kwa sababu usba ni sababu ya 10 kwenda mbele. Inna abana la fi dhalalin mubin, baba yetu yuko katika upotevu uliokuwa wazi. Wanazuoni wanasema upotevu uliokuwa wazi si upotevu kwa amepotea katika dini, wala si upotevu amepotea katika akida, amepotea katika uamuzi. Uamuzi wake umekuwa jongo. Baada ya kupenda watu wengi amependa watu kidogo. Baada ya kuwapenda watoto wakubwa aweza kumsaidia, amependa watoto wadogo hawezi kumsaidia kitu, kwa sababu wao walikuwa ni wakubwa, lakini baba Yusuf na Binyamin walikuwa wadogo. Wakasahau wazazi mpaka leo, baina ya watoto wao wakubwa na wadogo, wapenda mtoto gani? Wewe ukaenda nyumbani hivi sasa, utamgusa nani na utambeba nani? Utamshika nani ukifika nyumbani hivi sasa? Yule mtoto mdogo. Wakasahau kwamba huyu ni mdogo. Kisha wakasahau kwa tabia zao na tabia za Nabii Allah Yusuf zilikuwa tofauti. Mzazi mpenda mtoto mwenye tabia nzuri na maadili mazuri. Kwa hiyo ukiona nyumbani babako ampenda ndugu yako fulani zaidi yako, jiulize wewe kasoro yako ni ipi? Usilaumu. Kisha ikiwa Nabii Allah Yaqub amempenda Nabii Allah Yusuf kuliko kuwapenda wao, kosa la Nabii Allah Yusuf ilikuwa wapi? Kosa la mwenye kupenda au kosa la mwenye kupendwa? Ilikuwa wao kama atakuchukua hatua, wamchukulie hatua ile baba yao alifanya makosa. Kwa nini kumpenda Yusuf kuliko sisi? Huyu mwenye kupendwa anakosa gani? Kisha Nabii Allah Yaqub alikuwa na sababu ya kumpenda Nabii Allah Yusuf kwa ile ndoto aliota, inni raaitu ahada ashara kaukaba wa shamsa wal qamara raaituhum li sajidin, kuona nyota 11 na jua la mwezi na zamsujudia yeye. Babake akashaeleza, sema la taksusu ruyaka ala ikhwatik, ndoto zako hizi ulizoziota ni kubwa, usiambie ndugu zako tena, watakufanya vitimbi wakijua wewe Mwenyezi Mungu atakutagua, atakupatia utumi. Akashaelewa. Kwa hivyo akampenda mwanawe, akajua huyu atakuwa mtumi kama alivyokuwa mimi, utumi baada yangu utaenda kwa mtoto wangu. Wakadhalika yatabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wili la hadith. Kwa hivyo akampenda kwa mtoto huyu ni mtoto mwema, atachaguliwa na Mungu, Mungu ashamchagua. Kwa hivyo akapenda kinachopendwa na Mwenyezi Mungu. Na siku zote baba, mume, mzazi halaumiwi kumpenda ule zaidi kuliko mwingine. Hulaumiwi kumpenda mke huyu zaidi ya mke huyu, lakini walaumiwa kutofanya uadilifu katika wale wake, walaumiwa kutofanya uadilifu katika wale watoto. Lakini mapenzi huwezi kujimiliki, ni kitu huwezi, hata kama ukitaka kuweka mapenzi sasa waweza. Kisha mapenzi si khiari ya mtu, mapenzi ni kipaji na mauhiba kutokana na nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kutaka kumpenda mtu, Mungu akakujalia kumpenda, umpende. Kwa hivyo na Nabii Yakub alijaliwa pia na Mungu kumpenda Yusuf, amejaliwa Mwenyezi Mungu kumpenda Binyamin. Kwa hivyo wakafanya chuki, ikatokea kisa chote cha Nabii Yusuf, wakamchukua Nabii Yusuf wakamtupa ndani ya kisima bila kumhurumia. Yote ilikuwa ni hasad, kwa tayari kumuua. Wakamtesa baba yao, kwa baba yao anaishi na huzuni kwa kumkosa mtoto wake miaka mpaka walia, mpaka Mwenyezi Mungu asema wabiyadhat ainahu min alhuzni fa huwa kadhib, macho yake akawa meupe, zimboni nyeusi zikawa nyeupe kwa sababu ya huzuni ya mapenzi ya kumpenda Nabii Yusuf.
Wakamtetesha, wakamweka mbali na Baba Yusuf na baba yake, wakamweka na Baba Yusuf mbali na ndugu yake mdogo wake Binyamin miaka. Akamtoa na Baba Yusuf ndani ya nchi yake, akampeleka nchi za Misri kwa sababu ya chuki na sababu ya hasad. Na huo ndio ugonjwa Mtume asema na sisi umetutambaa, daba ilaikum daul umami man kana qablakum albaghdha'u wal hasad. Umewatambaa nyinyi ugonjwa uliowatambaa watu wa mwanzo waliotangulia kabla yenu, na ni uchukivu na hasad. Wa hiya haliqa, na ugonjwa huu wanyoa. Walastu aqulu tahliqu sha'r, sisemi wanyoa nywele, bal tahliqu dini. Ukiwa na hasad dini yako ichoma. Mtume akatuambia iyyakum wal hasada fa innal hasada yakulu al hasanati kama taakulu an-naru al hatab. Na akataza na hasad kula mema kama moto unapokula kuni. Hasad inakula mema yetu, hasad ala swala zetu, hasad itakula somo zetu, hasad inakula mambo yako, thawabu zako, ibada zako. Ukiwa ni hasidi itapotea, kisha itakusababisha na ugonjwa mwisho, ugonjwa wa moyo, presha, kisukari, baridi, nini, sababu ya hasad. Kisha itakusababisha wewe ufanye lolote, utakuwa umwangalia afanyaye na kumkosoa, baada ya kufanya naye fanya lako. Kama yule afanya makosa, fanya lako la sawa. Kama yule ni mtu mbaya, kwa wewe mtu mzuri. Ikiwa yule ni shakii, kwa wewe takii. Lakini utaketi kufuata mwenzako, kusudiana watu kwa sababu ya elimu, kusudiana watu kwa sababu ya mali, kusudiana watu kwa sababu ya cheo. Yote hizi ni sababu za hasad. Na hasad huweza kufanya mtu akarogwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanywa sihri na Labid ibn al-Asam. Sababu ya kufanywa sihri kwa sababu alimuhusudu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaona watengeze sihri, watende na kisima cha zamani Biri cha Dharwan katika sehemu za Bani Zuraiq, wazike ndani ya pango chini pale. Wakachukua sehemu ya shanuo ya kichana katika la meno, wakachukua na nyele za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakatia chini ya kisima, wakatengeza, wakapiga na sindano zile na mafundo 12 ndani yake kuna sindano. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa katika Sahih Bukhari asema kaiwaona Mtume aingilia wake zake mara wala hakuingilia. Hajitambui Mtume miezi 6 mpaka usiku. Mtume sallam akaota watu wawili, mmoja yuko kwenye kichwa, mmoja yuko kwenye mguu. Yule mwenye sehemu ya kichwa kumbe ni malaika Mikaili, ni yule kwenye maguu ni Mikaili, yule yuko kwenye kichwa ni Jibril. Sasa Mikaili amuuliza Jibril, huyu bwana ana nini? Sasa ni matububu, amefanywa dawa huyu. Alifanya dawa nani? Kama Labid ibn Asam. Dawa gani? Akaambiwa nyele, mishanuo zimetanganywa, kuna sindano zimetatiwa, zimetiwa katika dongome la mtende, iko chini ya kisima, katika shimo, kisima cha Bani Zuraiq, kisima cha Dharwan. Mtume swalla salam akafanywa sihri mpaka akawa hajitambui. Mtume akamtuma Sayyidina Ali, akamtuma Sayyidina Ammar ibn Yasir, akamtuma Sayyidina Zubair, wakaingia ndani ya kisima, waambiwa yale maji yalipobadilika kwa ile sihri yamekuwa rangi ya maji ya hina. Katolewa zile sihri, ikamtumia tola sindano moja moja, akateremshiwa zile muawidhatain, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas. Ndio kul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Kipande cha mwisho cha kujilinda, wa min sharri hasidin idha hasad. Na siku zote ukiona mfumo wa Qur'ani umekuja umetaja jambo fulani na fulani na fulani, basi lile la mwisho ndio kubwa katika yote hao. Rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin, hili ndio kubwa, ila hasidin idha hasad. Yote yalifanyika hayo kwa sababu ya uhasidi. Na ili hasidi ikawa na mishari nafathati fil uqad, kwa sababu ile hasidi akitoka kwenye uhasidi, akishindwa na uhasidi huja katika mishari nafathati fil uqad. Ndio aya ikaja hivyo, maana mwanzo huwa hapa choka nako. Kwa hivyo Mtume akatoka akawa sawa.
Kwa hivyo ndo kaambiwa ukitaka kufanya jambo lolote, istainu ala qada'i hawaijikum bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Ukitaka kufanya jambo lolote fanya kujificha, kwa sababu kila mwenye neema huhusudiwa, lakini hasidi yuumia mwenyewe. Hasidi hujua amemkosea Mungu. Ndio mmoja akamwambia, atadri ala man asata lahu adab asata ala Allah idha lam tardha lima wahab. Ulimkosea hujamkosea mimi. Hasidi hakosei binadamu, hasidi mkosea Mungu, kwa sababu hako radhi kwa kile alichogawanya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu katika dunia atuambia, ahum yaksimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya. Usimhusudu mtu, ujue ni Mwenyezi Mungu amempa. Una nafasi kumwambia Mwenyezi Mungu, na mimi nipe kama ulivyompa fulani, au Mungu nipe na mimi zaidi ulivyompa fulani. Walillahi khazainu samawati wal ardh. Lakini si sababu ya kwa hasadi yako wataka mwenzako asipewe. Ndio mmoja aliuliza, je, bakhili na hasidi mtu mbaya nani? Akasema bakhili ufanya ubakhili kwa kile chake alichokuwa na mkononi mwake, hataki kukitoa, ule ndio bakhili. Lakini hasidi ni shahihi na shuhu ni mbaya kuliko bukhli, sababu hasidi ni shahihi, ni mchoyo, yeye hatoi na hataki watu pia wapewe, na hataki wale watu pia watoe chao. Amezidi uliotoa sana ule, atafilisika kwa kutoa kwake chako. Sasa ile vitu ni hasad. Kwa hivyo hasidi ni mbaya zaidi kuliko bakhili, na maradhi makubwa ni maradhi ya uhasidi. Na uhasidi humdhuru ule, alhasadu yaktulu alladhi hasad, na uhasidi humua ule hasidi. Ule hasidi ndio hufa na ule uhasidi. Wakati mmoja kuna kiswa cha bwana mmoja alikuwa ni hasidi ajulikana katika mtaa. Sasa akamwona mwenzake ana ng'ombe wengi, mifugo mingi. Akamwambia hasidi, kwa hisani yako nitakupa utakacho, twende kwa bwana umpigie jito tu. Kisha kumpigia jito ile mali yake ng'ombe wafe tu basi. Akamwambia sawa, twende mpigie jito tu ile ng'ombe wake wafe. Akamwambia sawa. Alipokwenda kwa mbali, zizi liko mbali kwenye mashamba, yule alompeleka hasidi akamwambia, waona ng'ombe wale wale ndio ng'ombe wake, muona alivyoja. Ule hasidi kumbe macho yake ni dhaifu, haoni vizuri. Akamwambia mimi sioni vizuri. Waona kama risasi, waona kama risasi wewe. Basi akakosa macho kabisa, akaenda haoni, hasikii. Ile hasadi kama mbukia yeye. Ndio kaambia lillahi darul hasad ma adala bada bi sahibihi faqatala. Mwenyezi Mungu alipe dudu ni hasad, ina uadilifu sana. Kumwanza ule hasidi kamua kabla mwenye kukusudiwa, kumchoma ndani moto kabla kumchoma ule mwenye kukusudiwa. Ndio kaambiwa kwa ile hasidi kanadhi takulu ba'dhuha ba'dha, isbir ala hasadi alhasudi fa inna sabraka qatilu, kanadhi takulu ba'dhaha illa tajid ma taakulu. Subiri wewe yule hasidi, subra yako itamuua. Hasidi pia huulika kwa ile subra yako, na dawa kubwa ya kumweza hasidi, wewe endelea na kazi yako, lile linamuudhi wewe endelea tu, usimjibu. Kama wasoma endelea kusoma, kama fanya biashara ingeza biashara, lile itamua. Usimjibu, usimtukane, yeye atakuwa na moto. Kanari takulu ba'dha illa mtajid ma takul, ni kama moto kuingia ukamchoma mwenyewe. Na uhasidi ni sifa mbaya sana na ni sifa nzito sana, na sababu kubwa ya hasad ni kwa mtu hakupata kile alichokuwa nacho mwenzake. Uliposema hasadul fata idh lam yanalu sa'yahu wan nasu lahu a'da'un wa khusumu kadharair alhasna'i qulna liwajhihi hasadan wa bughdan innaha ladamim. Kwa kuwa hasadi uhusudiwa mtoto ikiwa wewe humwezi, mtu akishakushinda basi utabaki kumhusudu tu, utakuwa ni adui yake, utakuwa ni mtesi wake kwa sababu amekushinda. Kama wanawake wenza, ushaona ukiwa wake wawili watatu, ule mke utakaye kumuoa atakayekuwa ni mzuri kwa shinda wenzao, watakaa chini sema amemoa chembamba kama kifito.
Kitipwatipa kama pipa, mweusi kama makaa, mweupe kama maziwa, nywele singa mpaka chini kama fagio la nyasi. Sasa kila alichokuwa nacho kile kizuri kitakuwa nini? Kibaya. Macho makubwa kama gololi, pua imeinuka kama upanga, ile zuri litakuwa ni litakuwa baya. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.